Wiki moja kabla ya Wakristo kote ulimwenguni kusherehekea sikukuu ya Krismasi, baadhi ya Wakenya wameanza kusafiri kuelekea manyumbani mwao kusherehekea sikukuu hiyo na ile ya mwaka mpya. Na kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada kwa usafiri katika msimu huu, wachukuzi tayari wameongeza nauli ya kusafiri licha ya Wakenya kukabiliwa na wakati mgumu wa kiuchumi. Mwanahabari wetu George Keru anatupa taswira ya hali ilivyo katika kaunti ya Nakuru.
Mimi nataka kusafiri
Ni msimu wa vituo vya magari kujaa abiria, kila mmoja akibebana na mzigo wake tayari kuungana na jamaa zake kwa minajili ya kusherehekea Krismasi.
kwa sababu nataka kungonjea tukuka twangu kwa sababu maana nitawachinjia mbuzi. Sisi hatujui gharama, ikifika wakati huo tulijipanga kitambo.
Na huku wengi wakikabiliwa na ughali wa maisha, wasafiri sasa wanalazimika kuchimba zaidi katika mifuko zao kugharamia kuongezeka kwa nauli.
Maisha imekuwa ngumu, abiria hawana pesa, wanalia tu kwa mlango. Nyahururu tunalipisha 350, imeongeza 50, na hiyo 50 ni baraa tena kutoa.
Tulikuwa tunalipa 500 but saizi tunaitishwa 800.
Seme si ati mambo na kujipanga. Sherehe ni wenye walikuwa wamejiwekea nini. Sherehe ni wenye walikuwa wamejiwekea pesa juu hii mwaka imekuwa down.
Wakati huo huo, siku 5 baada ya serikali kuelezea kwamba wataweka mikakati ya kudhibiti mwendo wa magari katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret kufuatia ajali iliyosababisha vifo vya watu 10 katika eneo la Ngata, kuna watu wakionyesha mabadiliko yaliyoko barabarani, kwani tayari kumetundikwa matuta madogo madogo yaliyowekwa kabla na baada ya kuvuka kivukio cha Ngata, ila wakazi wanasema kwamba hawaoni mabadiliko yoyote.
Hadi saizi venye naona hizi gari zikipita, haipiti ni kama kuna bumps. Ni kidogo sana. Like kama wameamua kuweka bumps, waweke bumps kubwa yenye itafanya hadi gari slow down before ivuke.
Vitu zenye wametengeneza hizi ni kama hakuna kitu yenye wamefanya in fact.
Tangu ile siku walikuja wakasema wataunda hii barabara, hakuna kitu wamefanya, na ni hivyo.
Aidha, wakazi wa eneo hilo wanapendekeza kuwekwa kwa ishara tosha. Aidha, polisi walitakiwa kuhakikisha kwamba magari yanasonga kwa mwendo usiopita kilomita 50. George Kieru, NTV, Nakuru.